Na wakubwa vipi?
Bana, safi kabisa.
Bomba kabisa mkubwa.
Yeah.
Ya, niko poa, tuko poa, tuko poa.
Sasa tumekutana kwenye semina, tuzungumzie kidogo kuhusu hii. Mmejifunza nini wazee leo? Kwa ufupi ukitaka kumuelezea mtu ulichojifunza, tutamuelezea vipi?
Kwanza tumejifunza, tumeweza kutambua au kujua magonjwa ambayo yasiyoambukiza na dalili zake. Tumeweza kupata hilo somo, tumeweza kuelewa. Wengine kweli tulikuwa hatuna huo ufahamu wala kutambua baadhi ya hayo magonjwa, lakini kwa baada ya kupata somo leo tumeweza kuondoka na hicho kitu, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa vijana wenzetu kwa kuwaelimisha baadhi ya vitu ambavyo tulivyovipata na vyenye umuhimu katika maisha yetu na yao pia kiujumla.
Na mtazamo wangu pia na namna ya kuishi, pia na namna ya vyakula tunavyotumia, vinywaji, kwa sababu najua umri wetu sisi kama sisi ambao uzuri tuliohudhuria, uzuri vijana ndo tumejitokeza sana, hamna mzee labda aliyokuja hapa.
Mtazamo wako?
Namna NDC wamefanya jambo zuri sana kutualika sisi wasanii ili tuje tuwe mabalozi wazuri, unaelewa? Ili kuwaelimisha wenzetu, vijana wenzetu namna ya kutumia vilevi, kwa kuna kiwango au aidha tuache kabisa, unaelewa? Pia na namna ya kujua dalili za magonjwa ambayo yasiyoambukiza, unaelewa? Kwa hiyo inawezekana mtu ana dalili hizo hajui. Kwa hiyo na sisi leo tumekuja tumeelekezwa kama makomando, unaelewa? Alafu pia bila kusahau kama makomando, si pia tukumbuka tuna katika makomando yetu au kundi letu tuna project kama hiyo pia ya kupambana na ngono zembe, kama magonjwa kama hayo, kwa sababu kwa kawaida binadamu kama afya yako haiko vizuri, mimi nafikiria hata namna ya kufanyaji wa kazi unakuwa sio mzuri. Ili binadamu ufanye kazi vizuri, lazima afya iwe nzuri, au ufanye jambo lolote. Unaelewa? Kwa hiyo sisi leo tunashukuru, tumejua, tumejifunza, na sisi tutaenda kuambia vijana wenzetu au wananchi au jamii yetu ambayo inatuzunguka namna ya kuishi na namna ya kupambana na magonjwa haya yasiyoambukiza.
Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinaongelewa sasa hivi ni depression, msongo wa mawazo ama sonona, na kwa bahati mbaya sana wasanii wamekuwa, kwa sababu nyinyi ndio mnaoonekana mara nyingi kwenye kama vioo vya jamii, mmekuwa inaonekana kwamba nyinyi ndio waga mnaathirika sana na hii depression. Mimi nataka nijue nini kinasababisha wasanii wanakuwa na hizi depression.
Kwanza ni kuto kukubaliana na hali ambazo wanazokutana nazo kwa kipindi hicho, so inasababisha depression kwa baadhi ya wasanii kwa kuangalia pia wao ni vioo vya jamii, kama kioo cha jamii. Wengine huwa hawapendi kuonekana wakiwa katika situation mbaya, hiyo nayo inapelekea sana msongo wa mawazo, au wengine wanaishi na mawazo yale ya kufikiria kwamba wamepata kitu fulani kwa muda, yani watapata kitu fulani kwa muda fulani. Unapotimia ule muda wanakuwa hawajaweza kutimiza baadhi ya malengo yao, so moja kwa moja inawaletea depression.
Na hapo kwa kujazia kwamba wasanii ndo sana tunapitia kwenye huo wakati wa depression, kwa sababu maisha ambayo yanaonekana kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, tunataka tuishi live kwa sababu jamii inatuangalia kwenye yale macho. Kwa hiyo ukirudi mtaani hautaki kuishi kama reality ambavyo wewe ulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo unataka ulazimishe uishi kwenye maisha ya TV au jamii inavyokuangalia au inavyoamini. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku sasa unajikuta uwezo wa kuishi hivyo hauna. Sasa unashindwa, yaani unashindwa kwenda na ile hali. Kwa hiyo yaani unashindwa kupambana na ile hali. Mwisho wa siku unajikuta unapata msongo wa mawazo na kufanya vitu ambavyo havieleweki, pia na afya inakuwa sio nzuri.
Tunatokaje hapo sasa? Nyinyi kama wasanii, na leo tumekuwa kwenye semina, tunatokaje kwenye hiyo engo kwamba tuachane na hii vitu ambavyo vinasababishia depression?
Kwanza ni kukubaliana na hali tu, kwa sababu sisi wote ni binadamu, na inapotokea kuna jambo limetokea tofauti, ulikubali na uweze kupambana nalo tu. Hiyo ndo njia rahisi sana kwa sisi kuweza kutoka kwenye depression na sio kushindana na hiyo hali.
Bora kuongezea hapo.
Amna kamaliza, kwa sababu ndio hivyo, yaani issue ni kitu kitachotutoa kwenye hayo Hiyo kwenye hiyo depression ni kukubali hali ya maisha yako ambayo unayo kwa huo wakati.
Nyinyi ni wasanii na mna mashabiki wengi sana. Mimi leo wakati tunaendelea na semina pale pia nikaa napitia kwenye YouTube yenu. Nimekuja kugundua baadhi ya ngoma zenu kubwa sana zimekuwa zinapostiwa na zimepostiwa kwenye peji tofauti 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 huko. Shida ni nini?
Kama Watanzania watakuwa wana kumbukumbu vizuri, sisi tulianza mziki nyuma kidogo, way back, ambapo YouTube haikuwa imezagaa sana. Ilikuwa yani watu wenye YouTube walikuwa ni, kwa sisi tunawafahamu sisi ni watu wawili tu, Bongo 5 na DJ Choka. Kwa hiyo sisi ngoma ambapo tulipokuwa tukitaka kuipandisha ni lazima utaipeleka kwa DJ Choka na kwa Bongo 5. Lakini pia hapo hapo tunapoipeleka ile ngoma sisi tunakuwa hatuna manufaa nayo yoyote. Tulikuwa tuamini kama YouTube inaweza ikatuokotesha, inaweza yani ikatubadilishia maisha tu kuweka ngoma YouTube tu na tusitegemee show. Kwa hiyo tulipeleka sana ngoma zetu kwa watu wengine watupandishie, though sasa hivi tupo katika utaratibu kuzirudisha ngoma zetu ziwe katika akaunti yetu.
Zitarudisha hela kwa sababu unajua kule ukipitia unakuta zina maviews wa kutosha. Mkirudisha huku vipi tutapata zile views?
Cha msingi kwanza ni tuziweke katika mtiririko mzuri. Kama tuliweza kuishi miaka hiyo yote 10 pasipo kuingiza hata shilingi 10, mpaka sasa hivi hatujawahi kuingiza hiyo pesa. So sisi tutashukuru Mungu kwa kuanza upya, kwa sababu miaka bado mbele inasogea. Aidha labda watoto wetu watakuja watapata pesa kupitia hiyo hiyo YouTube account. So tunatengeneza mpangilio mzuri kwa kazi zetu. Lakini pia ilitokea mushkeli kwenye YouTube account yetu ya hii tunayoitumia sasa hivi ni mpya tena. Unaelewa? Yani kuna wakati tunatoa project yetu, yani tulikaa kimya kwa muda wa kama miaka 4 hivi. Tukaja tukatoa project yetu ya kwanza, ndio tulikuwa tumefanya na Chino Kid, inaitwa Mtego. Ile beat haikupigwa na producer yoyote wa Tanzania. Ile beat ilikuwa ni ya producer kabisa kutoka Kongo, anaitwa DJ7. Sisi baada ya kuipenda ile ngoma tulijaribu kuwacheki, lakini hatukuweza kupata communication yoyote kwa sababu hawakutuambia lolote. Hawakutuambia lolote na wala kutujulisha lolote. So baada ya kuwasiliana, baada ya kutoa ule wimbo, sasa wao wakawa wamekuja sasa, wamekuja ile automatically sasa kutu claim sisi. Wakati mwanzo tuliwatafuta hawakujibu. Baadaye walipokuja kutu claim sisi, so sisi tukawaambia tugawane asilimia. Wao hata wakichukua 70, sisi tuchukue 30. Lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Wali claim YouTube wakaibani ile account yetu ikafungiwa. Na sisi tulikuwa tupo katika process za kuweza kuachia kazi nyingine. Kwa hiyo ikabidi tufungue tena YouTube nyingine wakati tunasikilizia YouTube yetu ile.
Nini kinakwamisha? Ni management ama ni mawasiliano?
Kwanza naweza nikasema ni management na mawasiliano kwa ujumla, kwa sababu mwanzo tulifanyaga wanachezaji, ile ilikuwa ni instrument ya Wizkid, umeelewa?
Yeah, sure.
Lakini tulivyofanya ile ngoma ilifanya vizuri hapa na ilifanya vizuri pia Nigeria, baadhi ya blogs Nigeria zilipost ile kazi, lakini hatukuclaimiwa chochote. Sasa sijui labda kwa sababu Wizkid ni msanii mkubwa, kwa sababu anapotembea kwenye samaki mkubwa yoyote ujue kuna samaki wadogo wadogo wengi nao wanapata riziki hapo hapo. Lakini sasa tulipokuja kufanya hii ya Mtego, feedback imekuja tofauti, na hisi imetufundisha kitu pia. Labda sisi ndo tumekosea na tunastahili hiyo adhabu, na ndio maana tumehakikisha tumesimamia kwenye hilo leo.
Sawa. Juzi bwana alikuja DJ Nico Track pale Planet Bongo, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa na akatolea ufafanuzi ni kwamba wasanii pamoja na watu ambao ni wa media wamekuwa wagumu sana kuweka wazi kwamba kuna muda inafika inabidi Jay-Z atoke awe Kendrick Lamar au sijui na nani atoke aingie labda mtu fulani. Hapa Bongo imekuwa shida sana. Kwa nini tunapata ugumu sana kuamini kwamba labda wasanii A-list sasa hivi sio yule ambaye tunamtegemea?
Hiyo kwanza, hiyo mi nahisi ni wao wasanii ambao wale A-list wenyewe wanakuwa bado hawajafikia ile sehemu ambayo inatakiwa kufika, wanaoitaka kufika.
Unaoitaka.
Ndio maana unamwona bado yupo kastaki, yani anang'ang'ania pale pale mpaka ahakikishe amefikia zile goals zake, kwa sababu mtu kama Jay-Z anatoboa Marekani, ndo industry kubwa ile. Wakishatoboa kule anakuwa kashamaliza obvious, lakini sasa sisi huku kwetu kidogo iko tofauti. Utoboe Tanzania, utoboe kwanza Dar es Salaam, utoboe Tanzania, haya uende East Africa, uende hiyo West Africa, yani mpaka utoboe Afrika, alafu tena uende tena huko mbele. Kwa maana hiyo wanakuwa bado hawajamaliza, yani kuna wengine wanaishia njiani, bado safari hawajaimaliza. Kwa hiyo sio kosa la wasanii, hapana. Kosa ni sisi tulipo ni mbali mpaka kulifikia soko la dunia. Labda tuendelee kupambana kwa sababu tayari sasa hivi mambo yashakuwa kiganjani. Unaweza ukashangaa kuna msanii yoyote kutoka Tanzania akafanya tu track moja tu ikafika duniani na ikawashangaza watu wote duniani, akawa amemaliza kwa track hiyo moja, kama ilivyokuwa zamani hapa kuna wasanii fulani ambao wanatokea Tanzania walishafanyaga track moja tu, akawa ametoboa Tanzania yote kwa ujumla na hajawahi kutoa tena track nyingine. Kwa hiyo akawa ameishia pale pale.
Muki, wewe ukiambiwa sasa hivi kwa ukweli na uwazi utaje msanii namba moja sasa hivi Tanzania, wasanii, kwa sababu I'm sure hata huko mbele pia sio kwamba ni mmoja. Nigeria tunaona wako watatu, utasikia Burna Boy, utasikia Wizkid, utasikia nini. Kwa sasa hivi kwa mtazamo wako kama msanii na mwanamuziki, msanii namba moja Tanzania ni nani?
Sasa wewe unaniuliza swali ambalo wewe mwenyewe unalijibu unalijua.
Nataka kupata maoni yako kama msanii. Unajua
Namba moja nitashindwa kutaja kwa sababu namba moja inawezekana nikwambia wako hata watatu, lakini kila mtu ana engo yake, namba moja yake. Lakini ukiniambia in general, pia nitashindwa kwa sababu unajua utaniingiza kwenye matatizo hapo. Utaniingiza tu kwenye shida ambazo mimi nimejibu na nimeona anastahili kuwa namba moja. Umeelewa? Lakini mimi nafikiri namba moja wako katika kategori watatu hapo.
Marioo hayupo
Wewe unamjua namba moja, wewe unamjua. Mimi nafikiri watu wakiposti hii clip basi watu wataenda kumtaja wao mashabiki pale namba moja ni nani chini pale kwenye page.
Kwanza sasa hivi hizi mambo za namba moja namba mbili mimi sitaki hata kuzisikia, kwa sababu tayari mziki ushakuwa una makundi mawili tu, una matabaka mawili tu, na yanaua mziki.
na anaua mziki.
Yani mashabiki wao wenyewe pia wamekuwa sio tena, yani sio waelewa, tofautisha na zamani. Unajua zamani walikuwa wanatoka A-list ina wasanii wengi, enzi hizo kuna wasanii wengi, yani hata zaidi ya 20, lakini sasa hivi unaweza ukataja tu wasanii wawili, kwa sababu kwanza ukitaja wengi kuna mashabiki ambao knowledge yao ndogo watakuja kukuzingua kwenye comment, na hiyo wameitengeneza watu binafsi. So nzuri, haikuzi mziki wetu, inadumaza mziki wetu, kwa sababu wanatakiwa wawepo wasanii zaidi ya 20, A-list zaidi ya 20. Sasa A-list wasanii wawili, kwa hiyo nadhani tutafika wapi?
Sasa tufanyeje? Mimi natamani tutoke hapo, tunafanyeje ili tuwe kama zamani kwamba kuna Makomando, kuna Jux, kuna Ben Pol, kuna na Vikenzo, wote wanafanya vizuri kwa wakati mmoja.
Kuna na Vikenzo, makundi kwanza kibao.
Way forward ni ipi sasa? Tutoke hapo kwa kuwa na wasanii wawili au mmoja.
Kwangu mimi nafikiri labda tukisema wasanii wenyewe wanang'ang'ania wanafanya hivyo, naweza kusema uongo. Labda mashabiki kwa sababu ni watu wa kufuata, ni watu wa kufuata kinachoonekana au kinacho trend na wanaenda kuangalia, siwezi kuwalaumu pia. Mimi nafikiri hapo wadau au makampuni au manage hii hawa watu wanao support muziki au wanao wapo katika idara ya muziki wajaribu kuwekeza zaidi kwa wasanii wengine ili wazaliwe wawe kama hawa ambao wako leo tunaosema kila siku hao hao, umeelewa? Kwa sababu kama tutabaki kulalamika au watu watabaki kulalamika kila siku wako wale wale, lakini uwekezaji unakuwa mdogo kwa wasanii wengine, hawawezi kuwafikia wale, kwa sababu wale bado kila siku wanazidi kuwekeza, umeelewa? Wanawekeza hela nyingi, lazima wabaki kwenye hiyo namba, umeelewa? Lakini kama leo kwenye Makomando mfano, Makomando kwa mfano leo, kesho na kesho kutwa Mo Dewji amekuja ametia hela kwenye Makomando, Amefanya uwekezaji mkubwa kwenye Makomando, basi na sisi tutakuja kutajwa kwenye hawa wawili, basi na sisi tunaweza tukaingia hapo, au kwenye hawa watatu na sisi tutaweza kuingia, kwa sababu uwekezaji uliofanyika hapo ni mkubwa. Na ukisemekana uwekezaji na maana uwekezaji na maana uwekezaji, yes, ulimi hauna mfupa jamani.
Uwekezaji.
Uwekezaji ni promotion nzuri, quality video, quality product, unaelewa? Pia na hata maudhui ya msanii mwenyewe anavyoonekana, brand yake, umeelewa? The way anapoishi, anapotembea, anatokea wapi, afu collaboration na nani, umeelewa? Muziki wako umefika wapi? Ina maana uwekezaji ni mkubwa. Mimi nakwambia kilio cha kusema sijui ya kila siku wale wale, nafikiri kitakuwa hamna. Tukiacha hivyo itaendelea tukua hivyo hivyo, sababu wale wanajua wanatumizi wapi na wanatupigia wapi. Umeelewa? Yes.
Sawa, tumeongelea vitu vingi sana. 2025 bado mpya sana. Tuna ngoma tayari iko. Nini kinafuata baada ya hapo Makomando? Nini mnatuletea kitu kingine?
Program ni kubwa sana yetu kwa mwaka huu wa 2025. Tumeanza na track ya kwanza kabisa inaitwa Umfikii, ambayo producer alo produce hiyo track ni Gachi B, ambaye kwa sasa hivi ndo official producer wa Makomando, na tuna mwendelezo wa tracks, then zitakuja ratiba zingine sasa kama za EP, album zitafuata, lakini tunataka kwanza kuhakikisha tunakuwa stable kwanza kwenye hizi digital platform zetu, then ndo tuwape mashabiki zetu kitu ambacho wanapenda.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Makomando.
Tunawapenda, wasiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia @makomando_255. Muki anatumia Muki_Mingo, mimi natumia Fred Wayne Official. Pia wakaangalie dance video ya Humfikii ambayo imeshatoka tayari, iko YouTube, wakasubscribe na wacomment, kwa sababu comment zao sisi ndo zinatuelekeza tunapita njia gani.
Madansa wakali wote wako.
Bila comment zao I think utakuwa tuko pale pale, lakini tunahitaji sana comment zao ili tujue tunasonga wapi.